Watu wa Himo, tusalimiane Kiingereza. No reforms, no reforms. Tunasema no reforms, no election. Hata hapa Himo mnajua ni kwa nini? Kwa sababu hata huyo kiongozi wenu wa sasa hivi, kiongozi wao, kwa sababu najua nyie ni watu wa Chadema, wanamuita mnini? Mnajua hata sio chaguo lenu nyie, lakini wao walikuja naye kwenye vipochi vyao, mkachagua mwingine, wao wakasema hapana, tunawapa huyu, alafu leo anawaongoza. Tunataka baada ya uchaguzi tupate viongozi ambao tumewachagua wenyewe. Tunataka viongozi tunaowachagua wenyewe ili tuweze kuwauliza mambo yanapokuwa yanakwenda ndivyo sivyo. Sasa kiongozi hujamchagua, yeye mwenyewe anajua hamkumchagua. Hivi kweli atakuja kuwasaidia lolote? Atakuwa na nia ya kujitolea ili kuweza kuwaletea maendeleo kweli? Ndiyo maana tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili tunapoingia kwenye uchaguzi, kwanza watu wasife, watu wasipigwe virungu, watu wasionewe, watu wasipewe kesi za kusingiziwa. Tuingie kwenye game sawa sawa, CCM kule, Chadema kule, alafu waone kitu tunawafanyia. Lakini kwa hizi sheria ambazo ni kandamizi, sheria ambazo hata tukiomba uwanja tu inakuwa shida. Yaani inakuwa kama vile sisi tunakuwa adui wa polisi, wakati polisi ni ndugu zetu. Hawa ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, ni kaka zetu, ni dada zetu, ni mashemeji, ni ndugu zetu hawa. Sasa kwa nini tunakuwa kama tunakuwa na uadui wakati sisi tunatetea mpaka vikokotoo ambavyo wanaonewa? Ndugu zangu wa Himo, tushikane pamoja, tukatae sheria ambazo zinatukandamiza, sheria ambazo sio kwenye nchi inayojiita ya kidemokrasia. Tusikubali. Tumesema ya kwamba kama sheria haziwekwi sawa sawa, kama sheria haziwekwi zinazosaidia pande zote, hatutakwenda kuwa na uchaguzi. Na tunamaanisha tunajua kitu cha kufanya tena kwa njia sahihi. Hatujasema tunakuja kufanya fujo wala vurugu. Chadema tuna mbinu za kuzuia uchaguzi huu kwenye nchi ya Tanzania. Watu wa Himo, msiogope wala msidanganyike. Msidanganyike kabisa. Mkiulizwa na nyie upande huu huu kwamba tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi kabla ya uchaguzi. Kama Kenya imewezekana, Tanzania itawezekana. Nyie mnasemaje watu wa Himo? Nasema no reforms, no reforms. Maana yake bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakuna uchaguzi. Lakini yakibadilika tunaingia mchana kabisa kwenye hii game. Na watu wa Himo, si mnajua cha kawaida ya Chadema eh? Wangapi wanajua Chadema inavyoshindaga bwana kukiwa na haki? Asanteni sana watu wa Himo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa.